Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. As'alu Allah rabbal arshil azim an yashfikum min al-marad. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أما بعد. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada dhahiri kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuwa katika vipindi vyetu vya ufasiri wa ndoto. Tunaeleza mambo mbalimbali ya dua, tunaeleza mambo mbalimbali ya majini, tunaeleza mambo mbalimbali ya hasadi ili mtu aweze kujitibu vipi kutumia dua na hasadi mbalimbali za mashetani na ubaya. Tunaweza kuelezea habari ya kinga kwa binadamu juu ya majini au wadui wa hasadi, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika chaneli hii. Wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, subscribe chaneli yetu ili uweze kupata haya, ili mradi aweze kusaidia katika maisha yako. Leo ni siku ya ndoto. Kama tunavyosema, ndoto ni bishara, ndoto ni maono, ndoto ni mambo ambayo mtu ataota usiku anapolala. Na binadamu anapokuwa haoti kabisa, basi huyu ana tatizo, kwa sababu hapati bishara, hapati bushra min Allah, zile bishara za Allah hazipati. Atakuwa ana bushra min shaitani, atakuwa anapata bishara kupitia kwa jini ambaye kamfunga ili asiote. Manake na mashetani nao wanaweza kukufunga wewe ili usiote ndani ya ndoto ambayo utakayoota. Leo nakwenda kuelezea ndoto ya kuinuliwa. Nikisema ndoto ya kuinuliwa, ndoto ya kuinuliwa katika hali ya maisha, au ndoto ya kuinuliwa katika maisha, ndoto ya kuinuliwa katika maisha. Ukiota ndoto hii, basi ujue utainuliwa katika maisha yako ambayo yamekuwa ya dhiki, yamekuwa ya mtihani, yamekuwa ya matatizo. Sababu mmoja katika waotaji wa ndoto hii ya kuinuliwa aliwahi kunihadisia ndoto hii, nikamweleza vizuri kupitia kitabu cha fasiri ya ndoto, na kweli aliinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya yale maelekezo ambayo nimempa jinsi gani afanye. Na kila mtu katika maisha anataka kuinuliwa katika hali yake ya maisha, sababu ameanguka chini, ameporomoka chini, maisha yake yako chini, na aliota ndoto hizi, kumbe alikuwa hajui kwamba huyu alikuwa akiota ndoto hizi zilikuwa zinamfanya awe chini. Kwa hiyo ili ainuliwe, basi insha Allah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima aote ndoto za aina hii. Kwa nakwenda kuelezea ndoto ya kuinuliwa katika maisha. Yaani mtu ambaye akiota ndoto hizi, basi ajue katika maisha yake lazima atainuliwa. Kuna kuinuliwa gani? Kuna kuinuliwa kurudishwa mali yako, kurudishwa vile ambavyo labda vilipotea kwako, kurudishwa katika hadhi yako, labda ulikufa kiuchumi, kurudi katika masomo ukaperform vizuri, labda kusafiri ukasafiri ukafanikiwa, sababu ulianguka. Lakini kwa vile unaota ndoto hizi, basi ujue hii ni bishara ya kuinuliwa. Na mtu ambaye ameinuliwa katika ndoto, basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua maalum, na dua zake ni mbili au tatu. Anaweza akasomewa Hizbu Nasri ala al-A'dai, mlango wa kunusuriwa na maadui, akasomewa Hizbul Wiqaya, akasomewa Hizbu al-Bahri, akasomewa dua ya Wirdu Nawawi, dua ya Imamu Nawawi. Kwa hizi dua nne anaweza akafanyiwa mtu ambaye atakuwa ameota ndoto hizi za kuinuliwa katika maisha. Wa amma innahu yarfa, hii ni ndoto inaitwa rafi, yarfa, yani ndoto ya kumuinua, yani kumuinua mtu katika uchumi. Sautuhu, hii ndoto itakuwa ina kama mifano au kama sautuhu kama mifano fulani, fa innahu tusallitu ala qaumin biqadar rufi'at ilayhi, kwamba itamfata yule aliyekuwa amekufa kiuchumi, aidha kwa sauti au kwa kuona ndani ya ile ndoto kwamba kuna mtu atamwambia wewe utafanikiwa, wewe shida zako unazozipata basi fanya subira, lakini usikate tamaa, utafanikiwa, aidha kwa sauti au kwa kumuona mtu ambaye anamjua au asiyemjua.
Unaweza kuota ndoto hii katika usingizi wako ukaona kuna wewe uchumi umeharibika, umeenda umetafuta, umerudi watoto wana njaa, sawa, hujui ule nini na mama watoto, kazi hujapata, ukienda kuomba kazi watu wenzako wanafanikiwa, wewe hujafanikiwa, umefika huko katika nchi mbalimbali unafanya kazi, lakini watu hawataki utendaji wako wa kazi, wanakuona hufai, yani hapa hujainuliwa. Sasa ndani ya usingizi ukilala, anakuja mtu yarfa sautak, ananyanyua sauti yake na kuita fulani bin fulani, fanya subira kwa mtihani ambayo unaipata, iko siku utainuliwa, iko siku yataisha. Basi yajue kweli ile sauti au lile jambo lililomtokea ndani ya usingizi kweli linaweza likamtokea katika maisha yake na akapata mtihani ule kumwondokea. Wayakunu dhalika fi munkarin, na wakati mwingine anaweza yule atakayemuota ndani ya ndoto anakuja kwa sauti ya munkari, yani kama kakasirika zaidi. Na kakasirika vipi? Amekasirika labda katika ndoto unamuona mtu labda amekasirika kwa yale matendo ambayo wewe unayofanyiwa katika matendo ya kawaida. Tuseme wakati mwingine inakuwa ni mambo ya Allah, siri za Mwenyezi Mungu zile. Kuna wengine hata malaika anaweza kutokea mtihani akakuleta, ukapata yale mambo ya Allah. Sisemi kama malaika moja kwa moja, ni mambo kama ni bishara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Yale mambo umeteswa kazini, umerudi unalia, watoto pengine wana njaa, wamelala hawajala biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini akaja mtu akwambia subira na watoto wako, subiri, Mwenyezi Mungu atakupa, fanya subira, wewe na mkeo laleni hivyo hivyo, lakini kesho riksi itakuja, kesho riksi itakuja. Kwa hiyo akaja kwa kasirika yule mtu ndani ya ndoto ambayo kaja akakwambia, kwa nini wamekufanyia vile, wanakutesa hawa, lakini wallahi anaapa yule mtu labda utafanikiwa, na mimi wallahi niko pamoja na wewe, lakini isiwe jini tu, maana na jini anaweza akakuletea mtihani huu, lakini tarfaa sautaka, ikaja sauti ile katika ile hali ya kawaida. Quwwatun fahuwa sin'atun fi nasi, au likaja kundi la watu ndani ya ndoto yako ambaye wewe unataka kuinuliwa, likakupoza likakwambia bana basi bana tulia, sawa, usiwe na papara, sawa, hiyo ni mitihani, si tumekuja kama kukuja kukupa pole, hiyo dhiki unaipata ya maisha, watoto wana njaa, huna kazi, umesafiri huku umekuja, mimi nataka nduri, tulia, usirudi kwanza, vumilia. Ina maana ili ni ndoto katika ndoto, utainuliwa baadaye. La ilaha illa Allah. Katika maisha yako ya kawaida utakuja kupata nini? Utainuliwa. Fa in makara, kwa hiyo akija mtu kwa hasira, basi vile vile kaja inamuuma kile ambacho ni nani, nitakuja kutafsiria ukinijia kwa njia ya WhatsApp, sababu hizi ndoto zina mambo mengi, zina ufasiri mkubwa, zina vitu vya ndani vya siri kabisa mweza Allah subhanahu wa ta'ala. Watibi janratin wa sihatin jismatin wa sauti al-insani idha thamiyat bihi ba'd al-hayawanati yadullu ala manafi', kwa sababu sauti ya mwanadamu katika usingizi unayoisikia ewe mja ambaye hujainuliwa katika maisha, basi kwako ina manufaa kabisa. Yukallimu bishay'in, atakwambia kitu mtu huyo, bihadimati yastadillu wa yara alladhi lahu wa yasdiqu bihi, na baadaye lile jambo litasadikika katika siku zijazo. Yani ile dhiki ambayo wewe unaifanya unaipata katika maisha, ile mitihani hujainuliwa katika maisha, basi wallahi ladhim, kwa ndoto hii ambayo unayoiota, basi ujue kwamba wewe utakuwa ni mwenye kuinuliwa kwa mitihani ambayo unaipata katika utafutaji wako wa maisha. Fa irafaa sautahu fawqa sautin ilmi, lakini akija mtu katika usiku labda akatoa sauti kubwa kabisa, sauti ile ikasikilikana kama sauti kama mfano mvumo wa radi kabisa. Ashurtatu khufiyu sawda'in wa dha'fu la ya'rifuna 'anil awhami wa yad'afuna wa yadhlabuna dirarahum wa dhiyarahum min almuluki as-sami'a. Basi ujue sauti ile ambayo ataitoa, kuna watu usiku wanaota sauti kubwa kwa jina lao linataja, basi ajue sauti ile inatolewa pale, yasba lahu almuluku, kuna mfalme au kuna kiongozi au kuna mtu ataisikia sauti ile au atasikia kilio kile cha ambacho wewe umekiota, basi na ukaitwa na ukapewa kile ambacho Mwenyezi Mungu riziki amekuandalia. Na hili linatokea sana watu, mtu anaweza kaota usingizini labda kasikia sauti kaitwa labda kazini, kasikia kaona kaitwa kasajiliwa katika usajili, kaota labda hivi na hivi, anaamka asubuhi anajikuta kwamba hafla anapigiwa simu katika yale mambo ambayo kayaota. Ni kuinuliwa, ni moja katika kuinuliwa. Baina sari'iha min almuluk wa sami'a. Kwa hiyo sauti ile itasikilikana kwa wale wamiliki wa maeneo, wamiliki wa biashara, matajiri, watamwita na kumwajiri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Fa in yasmaa min wadaa fataradda ila alqaimati walamradhi wa qadai duyuni. Lakini mtu huyu anaweza akaota ndani ya usiku amepata magonjwa, anapandisha majini, anateseka ndani ya vifungo, yupo katika bahari, kafungwa minyororo, kafungwa mama, katandwa na mabuibui, majoka ile mbali, kwamba amekuwa katika tahassa bihi al-arqi, shida kubwa, kaannahu afqar, mpaka akafikiri kabisa bihaqikati suyumi tihada biqada'i fahuwa min rizqi. Basi ajue mtu huyu yale anayoyapata shida, mitihani, basi huyu fahuwa min rizqi, atakuwa ni mmoja katika watu ambao watapata riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taatihi ajilan, itamjia riziki ile kwa haraka. Yani ile misukosuko tunaita kufungwa kamba usiku, sijui kulishwa vitu, sijui kutiwa na chura kwenye tumbo, umeota usiku labda unakula nyama. Kwa hiyo watu hawajui tu kwamba zile ndoto bwana, wale si wanakufanyia vituko, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ajila alaika, atakuondoshea mitihani yako, wa hailata riziki, na riziki yako itaweza kuja katika njia ambayo huwezi kuitarajia. Fa in raa qadha'imin aftaru, basi ikiwa wewe ulilala na dhiki, ulilala una njaa, watoto wana njaa, basi Allah atakuinua afturu, basi utaweza kupata riziki, utatia riziki. Itakuja lini, kwa namna gani, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua, lakini tunasema utainuliwa kwa hii ndoto ambayo itakujia. Waqala ba'dhum, na baadhi yao wakasema innahu yusafir fi ridha Allah ta'ala liqawlihi azza wa jalla waman kana maridan au ala safar. Anasema baadhi ya watu kwamba wafasiri wa ndoto kwamba mtu akiota mgonjwa sana, amekuwa amelala kitandani, uchumi umekufa, basi huyu anaweza akapata safari, safari ile ikawa ina manufaa kama alivyosema Allah, man kana maridhan au ala safar, aliyekuwa mgonjwa au kapata safari, fa in ra'a au aftar fi shuhuri ala hadhihi alazima. Kwa hiyo mtu akiota hivi basi anaweza akapata safari. Watu wanakucheka wewe, huondoki, wanakucheka wewe husafiri, wanakucheka huna visa, wanakucheka hujapata makaratasi ya kuishi, ndugu umekuja nao pamoja katika manchi mbalimbali wameishi, lakini wanakucheka. Basi fa'araka Allahu yaqdi hajatika, basi ujue kwamba hizi ndoto zako ambazo unazoziota, basi kwamba wewe unaona una shida, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakidhi haja zako na yale mambo yako yatatimia, na kinachotakiwa tu ni muda tu, ni muda tunakuomba, ni muda tunakumpata mtu sahihi wa kukuelekeza nini ufanye, ni muda tu wa kumwomba Allah ili mradi ufanikiwe katika lile jambo ambalo unaliomba. Qaimu saimu li ghairi llahi ta'ala bal liru'ya as-sami'a. Watu wengi wakiota ndoto hizi za mitihani, misukosuko, hawamwendei Allah subhanahu wa ta'ala li ghairi llah, wanakwenda kwa waganga. Na maana unamwadisia mganga ndoto hii ya utajiri, ndio pale mganga unaposema mganga kachukua nyota yangu, nimemwadisia mganga mimi naota ndoto kadhaa kadhaa, kanifunga sioti tena. Ndio kwa sababu wakishajua kwamba huyu ni mtu waliullah, huyu ni mtu ambaye ana kheri zake, hata kama si wali, lakini huyu ni mtu ambaye ameota ndoto nzuri za kuinuliwa. Kwa hiyo anachukua mganga kivuli chako, anatembea nacho yeye kwa kutumia ushirikina. Ama tukasema watu wasiwahadisie waganga hawa washirikina haya mambo yao, sababu kuna waganga wengine wana hasadi katika mioyo yao, na uganga ni haramu kwa watu wale, ni wabaya. Utamhadisia mtu mganga, anajua alikuja fulani hapa, sijui wanaita nyota. Sisi tunajua nyota ni haramu, wanaita nyota, alikuja ana nyota fulani, ana nyota nzuri, tumpige. Ndio pale unapofungwa kila kitu, unakuwa kiza. Sasa unahitaji uinuliwe. Kwa hiyo kuinuliwa si lazima uende kwa mshirikina, wallahi alazim. Njoo katika watu kama sisi, tukufanyie dua, tukufanyie visomo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala bendera yako iweze kusimama baidaa, bendera yako kubwa kabisa nyeupe, ujaribu kuinuliwa katika hali yako ya uchumi ambao unao, na uchumi ule umekufa kabisa kwa sababu hujui uanzie wapi, hujui ufanye nini. Safadhani kalimatin saba malkan wa dhiyaliha, watu kama hawa Mwenyezi Mungu atawapa ufalme na ufalme mkubwa kabisa. Innal badana fi du'a sida fa'aiha fa huwa al-amthali wal-iqrabi wa rubama dalil al-aqrabiha. Mtu huyu anaweza kaota wa kuinuliwa ndani ya usingizi, amefungwa kamba aina saba. Kuna kamba hizi za aina saba. Nikisema leo nichambue leo, wallahi alazim simu yangu itajaa sana. Yani mtu akiota kamba, nikusudia kamba aina saba, yani vifungo vya aina saba. Nitavitaja moja baada ya kimoja. Inau saba safaani yukhalitu rajula harra ala sa'ib ash-sham. Kuna kamba rangi nyekundu. Yani ukiota ndani ya usiku umefungwa kamba rangi nyekundu, yani watu wamekufunga kamba, lakini kamba ile rangi nyekundu, fahuwa jima'u litasaddaa irshad albadda adhabahu Allah. Basi ujue kwamba wewe kuna watu ambao Hawataki uende step ambayo uliokuwepo, wanatumia uadui kuomba, wanatumia uadui kufanya ili wewe upate adhabu kubwa ambayo adhabu ile itakuletea mitihani kabisa. Almawdhi dafaa Allahu harra dhaira, wanakufanya vitu vya dhahiri, yani kamba nyekundu katika usingizi inakuja, unaweza ukafungwa mikono ukafungwa miguu. Sasa ukishakufungwa kamba nyekundu mikono au miguu, ina maana hapo unataka wewe kuinuliwa, lazima uinuliwe sababu tayari ushafungwa vifungo vya aina mbalimbali. Lakini kamba ya pili, amma safru wa alwanuhu sha'ri fa'talla bihi al-arwaha wal aswadi. Lakini mtu anaweza akafungwa katika usingizi wake kamba nyeusi. Yaani kuna watu anafungwa mikono, anafungwa kamba nyeusi na miguu kamba nyeusi. Nini tatizo? Huyu anataka lazima ainuliwe, sababu tayari kuna jambo linataka kumjia. Al-ighanatu alayhi al-maqsudu fi al-manami, kwa sababu maksudi ya ndoto hii hamratan haraman dalla ala al-azmi, kwamba huyu amefungwa kifungo kikubwa, dalla ala al-azmi, ametiwa azma. Azma manake amefungwa kutumia azma. Zile azma nikizungumzia yale matalasimu ya kutundika, matalasimu ya kupiga makaburini, matalasimu. Kwa huyu amefungwa, lazima tumuinue. Ukiota wewe umefungwa kamba nyeusi, lazima tukuinue kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yakulu lahmi turusin, lakini mtu huyu anaweza akaota usiku anakula nyama ya vinyama, kuku, anakula labda ndege, asana tuyuri sana ndege, ataota anakula ndege, labda ataota anakula vitu vya vinyama vyenye kuruka vyenye mbawa. Nikizungumza nyama vyenye kuruka vyenye mbawa vinafahamika. Fa imra'ata tamutu wa yarithu laha malan fasabba alayhi, basi ajue mtu huyu anatakiwa afanyiwe ubaya na uadui. Kwa hiyo wale wanyama ambao wanalishwa ndani ya ule usingizi inasababisha tarkaba alhakam, wanamhukumu, vinaingia katika mwili, yadullu ala ru'ya al-afra'i, vinakwenda kuleta katika mwili matatizo, wasuruqi tabaa wal aswaqi bihi tabaa, vinakwenda kuleta katika ndani ya mwili, vinaleta vile vifungo al-abyad, vinaleta vifungo, analishwa wadudu. Kwa hiyo vile wadudu wanakwenda kuleta ndani, na mtu anaweza akaota anakula ndege, anakula kunguru, anakula njiwa, anakula kuku, anakula eagle, anakula vitu vya aina mbalimbali. Lakini akiamka asubuhi anahisi tumbo hasa limekuwa limevimba, au anahisi sasa kwamba mwilini kuna vitu vinatembea. Basi hivi ni vitu ambavyo linafi'i walfandhu wa kasru yadullu ala hadhihi alharbi, kwamba vile ni vitu vimekuja kufunga. Kwa hiyo mtu kama huyu lazima tumuinue, ainuliwe katika hali ya maisha, kwa sababu mtihani ambao umekuja katika maisha yake ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo huyu tutamuinua, lakini utajiuliza tutakuinua vipi au tutakufanyia nini ili mradi kwamba wewe uinuke? Basi zipo njia ambazo sina muda kuzitaja hapa. Unaponifuata kunipigia namba yangu, ukija kwa WhatsApp kunipigia namba yangu, ukija kwa imo tukizungumza, video call tukizungumza, basi nitakueleza nini tunafanya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yadullu ala alqutut al-ahmar wa damm wa fi al-abyad wa fi al-aswad wal-hamr quwwat al-khatali farqu an qaum al-badan. Lakini mtu anaweza kaota kama hivyo, kamba nyeusi nimeisema, kamba nyekundu na kula wadudu mfano wa ndege. Lakini jambo la pili la nne, anaweza kuwa shakhsan taha, akaona ndani ya usingizi kwamba anapigwa kutumia mishare. Yani mtu ambaye anapigwa kutumia mishare, kaota usingizini watu wanampiga mishare, wanampiga vitu vya ajabu ajabu, alafu yeye mwenyewe anakufa au anazimia. Fahuwa ma raa ruya annahu yusibu rizqahu ala ji'ati sidiqa, basi ajue kwamba huyu mtu vile vitu wanavyompiga mishare, wanampiga, wanamtoboa, wanamfanya nini, basi mtu huyu kuna riski kubwa ambayo kwa uwezo wa Allah atainuliwa kwake. Kwa sababu gani? Akasema hasema fil manam mash'ulun bimar'ati, ameshughulika na mateso yao. Kuna watu wanateswa, mashughulun birahmati, ameshughulishwa na mateso yao. Nafsahu wa duniyahu, dunia yake na nafsi yake imekuwa ina dhiki mtu huyu. Wa ala qadari, hana kudura ya Allah. Kudura ya Allah ipo kwake, lakini wale wanataka kudura ya Allah ili itoke, lakini kudura ya Allah ipo kwake katika mwili wake. Wasiddiquhu, na ukweli wake. Watarhabu dunya alayhi, na dunia basi wallahi alazim biizzati llahi, kwa dunia hii ya sasa basi wallahi alazim watamuonea gere sana katika maisha, wanampiga wao kutumia uchawi, hali ya kuwa usingizini wanamtesa, wanamtoa nje usingizini, wanampiga mikwaju. Basi wallahi dunia yao, dunia hii wao watapata shida, lakini huyo mtu atainuliwa kiuchumi. La ilaha illallah, atainuliwa kiuchumi, atakuwa ni mtu mbora kabisa katika hali yake ya maisha.
Wa ru'yatu rahim, ndoto yake itakuwa ni ndoto njema. Fa innahu yadullu ala aibati ad-dadri wa yakunu fima ahla baiti wal munafiqu alayhi biqadar. Na hata watu wake ambao walilala na njaa miaka mingi, wakateseka miaka mingi, wakapata tabu katika miaka kadhaa wa kadhaa, fa huwa alayhi ma'arifatun aduwi, basi wallahi alazim wataweza kujua ule uadui ambao uliofanyiwa kwamba ni uadui ulikuwa, lakini baba kama mama kama mke, sasa kama uchumi umerudi na utarudi uchumi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khalifan tasabbah alayhi, kama kitu kibaya basi wallahi alazim hakitowapata hawa biidhatillah. Fil manami nujasun jamaa arraqibu, katika usingizi wake kama alikuwa akifanywa nujasun dhabata arraqibi, akifungwa akitesa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuinua. Naeleweka vizuri leo? Na hii ndoto hii nitapata watu wengi mno, kwa sababu kila mtu leo anataka kuinuliwa katika maisha na anaota ndoto hizi, hajui kwamba atainuliwa, hajui kama hatoinuliwa. Lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wasema kwamba istamnih bihayatika, utakwenda kuinuliwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanyiwa dua mbalimbali na visomo mbalimbali. Lakini vile vile mtu kama huyu antalaka lahu al-ajal al-habith adrakahu, kuna vitu ambavyo atadiriki kuviota ndani ya usiku vitakuwa havikamiliki. Kwa mfano, anaweza akaota labda usiku anatafuta kitu, lakini kitu kile kila kikitafuta kinakimbia. Akaona usiku labda kuna watu wamekuja wamemkabidhi mali, lakini ile mali akiamka asubuhi anaiona haioni. Au usiku labda kalala akaona kapewa pesa, labda kapewa vitu, lakini akawa anatafuta haioni. Au kaota usiku labda kitu lakini akakikuta ndani ya mtu. Kuna watu wanaota kuna bwana mmoja aliota pesa 10,000 ya Tanzania, kaiota. Alivyoiota katika nani mto wake, akafunua chini akaikuta kweli ile 10,000. Akasema, sasa hii shekhe, hii pesa inakuwaje? Hii imeletwa na jini, hii pesa niitumie nisiitumie? Manake imekuja tu. Nikamfahamisha jinsi gani tafsiri ya ndoto zilivyo. Kwa hiyo nikamwelekeza ndoto zilivyo, na kweli biidhnillahi tabaraka taala akafata. Kwa hiyo yanatokea haya kwamba mtu anaweza akaona hivi, lakini sasa akawa hajui tafsiri yake, nini afanye, nini aombe, amuelekee Allah katika njia gani. Kwa hiyo wewe ainuliwe vipi? Na katika kuinuliwa huko kuna masharti, sababu sio kila mtu anaweza akakuinua wewe kwa kukufanyia visomo na Allah akajalia ukawa ni miongoni mwa wenye kuinuliwa katika maisha, ukawa miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika Qur'ani kwamba wallahu yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anamnyanyua anayemtaka bighairi hisab, bila ya hisabu. Akakupa riziki ya halali. Allahu yarzuqu man yasha bighairi hisab, akakupa riziki ya halali. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ukapata riziki ukapata mali bila hisabu. Lakini je, utainuliwaje? Ndio maana sisi katika kuinuliwa kwako, sura ambayo tunaitanguliza sana kukufanyia ni Suratul Fath. Mtume anasema sura hii akisoma mtu kwa siku mara tatu mara nne, Suratul Fath inna fatahna, basi itakuwa ni mwenye kumnyanyua katika utafutaji wake wa riziki. Kwa hiyo unaweza ukasomewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima ila akhir al-aya, mpaka mwisho Suratul Fath. Hii kasoma au kasomewa. Lakini vile vile unaweza kusoma Suratul Hashr, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ukasomewa ila akhir al-aya mpaka mwisho. Lakini vile vile unaweza ukafanyiwa dua maalum, hisbul wiqaya, ukasomewa wiqaya maalum. Hii wiqaya itasababisha kufunguka katika lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu anataka uinuliwe. Lakini kuna sura zile almuawidhatain, lakini kuna sab'atul munjiyati, zile sura saba, sura saba thabatul munjiyati, zile ambazo zipo katika Qur'ani, vile vile zinamuinua mtu katika kisomo, hata awe Mkristo awe Myahudi awe mtu yoyote yule. Sipo hapa kwa sababu ya Uislamu tu, nipo kwa sababu ya Wakristo, Wayahudi, Manaswara, Mabuda, kila mtu atajua mwenyewe na imani yake anayoiamini. Sisi lengo letu ni kuwasaidia watu, hatubaui huyu hivi, huyu mweupe, huyu mweusi, huyu hivi, huyu ana dini. Hapana, sisi lengo letu ni kukusaidia. Kwa hizo ni sura ambazo utazozisoma au utasomewa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Suratul Sajida, Suratul An'am, Suratul Baqara, hizi ni sura tunakutajia ambazo hizi anaweza kufanyiwa mtu huyu ambaye anatakiwa kuinuliwa kiuchumi. Lakini kuna dua maalum ambazo atafanyiwa kama nilivyozitaja hizo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua ambazo zinakwenda katika jina lake, anaweza kutuma jina lake akasema, Shekhe, mimi kweli na uchumi wangu umekufa, nataka kuinuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mja mwema anapomsogelea Allah, idha batalaitu abdi, Mungu anasema katika hadithi ya Kursi kwamba akinjia mja wangu, Na kashapata madhara, akaniomba mimi hata kwa fulani labda, akaniomba mimi Allah anamuombea fulani bin fulani labda kumuombea kheri, basi mimi nitakubali dua yake na yule ndugu yake nitampa kama yeye alichokiomba. Na maana kwamba sisi tufanye dua na tuwafanyie ndugu zetu ambao labda wako mbali, ndugu zetu ambao wanaishi Tanzania watatufuata, wanaishi mikoani mbalimbali watatufuata, tuwafanyie dua, na wale ambao wako nje, sababu wao ukiwafanyia dua wakifanikiwa ndio wanatuletea sisi sadaka katika mambo yetu ya kheri, mambo ya jengo. Tumejenga jengo uzuri tu, tumefikia hatua dhalinta kwa sababu sadaka zao, na hao ndugu zetu. Kwa hiyo mtu anapopata madhara haya lazima tumsaidie kumuinua kiuchumi, kumfanyia dua mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaota ndoto hii, lakini ikawa ukatafuta mtu aliyekuwa sio sahihi wa kukuweza kukusaidia katika ndoto ambayo umeiota. Tutafutane kupitia namba zetu hizi ili mradi tujue tunakusaidia vipi. Leo ningependa watu waje kwa wingi sana, sababu haya ni maisha. Hakuna mtu ambacho nimeelezea leo katika maisha, na duniani kila mtu anatafuta maisha. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Mchana wa dunia ni kutafuta maisha, usiku ni kupumzika. Na huo usiku kuna watu vile vile wanalala makazini kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo wewe ambaye utalala makazini, utarudi kazini, utarudi nyumbani, unatafuta, msomi, una PhD, una master, uko Marekani, uko Ulaya, uko Djibouti, uko Kenya, uko Malindi, ndugu zangu wa Kenya kule, kaeni mkao wa kula tarehe 7 baada ya dua inshallah, mbele mbele tunakuja huko biidhnillah tabaraka taala. Lakini la mwisho tunawatangazia rasmi ni biidhnillah tabaraka taala dua yetu ya tarehe 7 mwezi wa 11. Tumedhamiria kufanya dua kubwa mno, na dua ile itakuwa ina mashehe 15 kutoka katika mji mbalimbali na mayatima 335. Mayatima hawa tumewatafuta bi'izzatillah, kwa kadri ya Allah. Mtume anasema kwamba khairun baitun fihi yatimun yukramu ilayhi, nyumba bora ni nyumba bora ambayo ndani mna yatima anakirimiwa. Tukumbuke kwamba hawa mayatima kila mwaka sisi tunawapa nguo za sikukuu na vyakula. Tulifanya harambee kubwa kuna mwaka. Sasa mara hii tumeandaa dua hii, kwanza tuwafanyie dua siku ya Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 11, halafu tuwape kile tulichojaliwa nacho, halafu biidhnillahi tabaraka taala kabla ya mwezi wa 12 katika mayatima hawa 335 kila yatima tumtafutie nguo na vifaa vya shule kabla ya kuingia darasa la kwanza au form 1 au form 2. Kwa tunatarajia, tunawajua sisi wenyewe, tunajua mayatima hawa. Sitaki nitaje wako wapi na namna. Kwa hiyo kila mtoto anaingia, ikiwa anaingia darasa la kwanza, ikiwa anaingia darasa la pili, darasa la tatu, lakini yatima, basi sisi tutatoa mabuku yake, peni na mkoba wake wa shule pamoja na fomu biidhnillahi tabaraka taala kumpa yatima yule. Kwa hiyo tunahitaji wewe sadaka yako ambayo utakayotoa kwa ajili ya dua hii itakwenda katika harakati hizi. Ndio maana tukasema kwamba anayekuja katika dua hii akileta jina lake, akisikia shaka mimi tarehe 7 niko mbali, sadaka yangu basi mimi inshallah nitatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya hiyo dua, basi sisi tutakuandika jina lako, na tarehe 7 wakati tumekaa na mashehe pale katika ile dua, tutaomba dua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe utakuwepo pale. Wewe mwili haupo, lakini upo sababu jina lako lipo. Man qarra ajtama hauna bisababihim, jina lako linatosha kukutilia nia. Al-Fatihatu bilqubuli wa tamami kulla suli, Fatiha ambayo imekubuliwa na tutakutimizia lile ambalo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na sitamuomba Allah akutimizie jambo lako. Kwa hiyo pengine una familia, familia yako utaiandika vizuri, fulani bin fulani, mwanangu huyu, mwanangu huyu, mwanangu huyu, tarehe 7 shekhe, majina yangu hapo, sadaka yangu hiyo hapo. Kwa nini tutaomba tutoe sadaka? Usije ukanitumia majina, ukaniambia shekhe majina hayo. Hapana. Tumesema watu watoe sadaka kwa sababu kuna vitu vingi vitahitajika pale, kama nilivyosema, kuna mabuku tunahitaji ya mayatima, kuna peni, kuna mikoba na kuna fomu za shule, kwa sababu wanaingia hawa hii ni Disemba, wanaingia darasa la kwanza, wengine la pili, wengine form 1. Sisi tunawajua, mimi nawajua kwa sababu nalea, mimi ni mlezi mkubwa sana wa watu kama hawa biidhnillah tabaraka taala. Kwa ile sadaka yako ambayo wewe unatoa basi sisi inatusaidia. Na kama mnavyoona tulipeleka tulitoa clip moja, tumepeleka vyakula karibu vya 500,000. Tumepeleka sehemu moja kule Kigamboni pale katika opera maalumu ile, tukapeleka vyakula pale, watoto wakala mwezi mzima, hakupata shida ya chakula kabisa. Sasa si haya ndio mambo yetu. Kwa hiyo ukiambiwa uchangie sadaka kwa sababu ya mambo haya, basi Mwenyezi Mungu inshallah Subhanahu wa Ta'ala atakuinua. Kwa inshallah kila mtu ambaye atakuja kwa njia ya WhatsApp atatoa sadaka yake, nitamwambia kuna namba ya M-Pesa, sawa eh? Kuna namba ya MoneyGram, jina Western Union vile vile unaweza ukatoa sadaka yako. Sheikh Azizi yupo, jina lake tutatoa, atakufanya utaratibu wa kwenda. Sasa mimi ninakuwa nina kazi nyingi sana kwenda inakuwa sina muda, lakini Sheikh Azizi yupo inshallah biidhnillah atafanya kazi hiyo bidhaa. Kwa inshallah kwa yule ambaye ataguswa na hili, basi tarehe 7 aingie katika dua.
Tushikamane kwa kheri, tuombeane dua. Ndoto ya kuinuliwa, utainuliwa. Istamni habiatika, tutakuinua kufanyia dua ndani ya siku ya tarehe 7 biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.